Na kwa Dar es Salaam DRFA, sisi ugawaji wa mpira ulifanyika kule kule Kigamboni. Rais wetu wa makao makuu, rais wetu wa TFF alitusaidia kwa hizo halmashauri zilikuja pale wakapewa mpira. Na nakumbuka siku ile rais alituambia na wenye viti tupate kazawadi, na sisi zawadi tukaamua kushusha chini zaidi. Kwa sisi kama DRFA na sisi tutawapa mipira. Hii mipira mkaifanyie kazi.
Size 4
Size 4 kwa ajili ya vijana.
kwa ajili ya vijana.
Kwa hiyo mnapopewa kiti tusiweke tukaitunza store, na nyie mpo na nyie ndio wasimamizi wa kule chini. Kwa kila wilaya tutawapa mipira 10 10 kwa ajili ya kusaidia vijana chini. Cha msingi hii mipira iende ifanye kazi. Kesho kesho kutwa ninapozunguka wilaya nionyeshe bana mipira iliyotoa ni hapa na vijana ni hawa hapa. Tuwatengeneze hawa vijana ili tupate wachezaji wazuri katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Naomba nipokee mipira 10, tutabidi tupokee moja moja mfano, lakini mipira ni 10 10 kila wilaya. Kwa jumla mtakuwa na mpira 50. Sawa.
FIFA kwa kushirikiana na chama cha kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF wameanzisha program ya Football for Schools, na wakiwa wameondoa program ya grassroots. Siku za nyuma kulikuwa na program hiyo. Grassroots nadhani ilikuwa inachezwa mtaani zaidi, lakini Football for Schools ni mashuleni na wanalenga zaidi mashuleni na ina muda wake maalum. Kwa hiyo shule mikoa 14 iliteuliwa kama pilots ya awamu ya kwanza hiyo project. Mikoa miwili ni Unguja na mikoa 12 Tanzania bara. Katika ile 12 ya Tanzania bara, Dar es Salaam ni miongoni mwao. Sasa ile program ni moja kwa moja imewashirikisha pia maafisa wa elimu na walimu, na wamepointi shule katika kila mkoa ina shule 5, na katika kila shule itakuwa napata mipira 40 kitu kama hivyo. Kwa hiyo vyama vya mikoa vinatakiwa wao ndio wawe wanapeleka ripoti TFF, ile programu inaendeleaje, na ule mpango ukoje, kwamba tunafeli, tumekwama wapi, changamoto zake. Na of course kwenye sehemu ya technical ya selection bado TFF kupitia mkurugenzi wa ufundi pamoja na kuna kijana amekuja kwa ajili ya project hii na nini kutoka FIFA, nadhani alikuwa appointed na Arsene Wenger, nadhani alisema atakuleteni. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tupeleke ripoti TFF. Sasa sisi tunataka kupitia nyinyi sasa, kupitia Ilala, kupitia Temeke, Ubungo, Kinondoni, tunatakiwa tukutane na maafisa elimu wa wilaya na wakuu wa wilaya kujua kwanza pia zile shule kama ni Ilala ni zipi, alafu na ratiba ni siku gani, ili uweze sasa na wewe kufanya survey, wewe labda na timu yako na kamati yako ya utendaji au na mtu ambaye mtampoint kujua na kuona changamoto zilizopo na mafanikio ambayo yapo. Na ripoti zile za vyama vya wilaya zinakuja kwetu sisi mkoa, na sisi tunachanganya kwa pamoja na kupeleka TFF. Ndivyo utaratibu ambao let's say umetengenezwa, lakini huo itakuwa ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili itakuja kwa mikoa hiyo ambayo sasa haikuteuliwa, haikuwemo katika hiyo 12 ya kwanza. Kama mnavyojua Tanzania tuna mikoa 27 kama si 28. Kwa hiyo ile mikoa mingine ambayo haikuteuliwa katika hiyo awamu ya kwanza, wao wamepewa mipira tu. Kwa hiyo wenye vitu wa mikoa kwa kushirikiana na wenyeviti wa wilaya wataenda kuteua shule ambazo wao wataona wanaweza kaanzia. Viko vigezo vingi, cha kwanza ikiwemo kwanza shule yenyewe ina uwanja, ina vijana za mpira. Maana hapa hapa Dar es Salaam kuna shule nyingine zimevamiwa hazina hata uwanja wa kucheza. Nadhani mzee wenyewe madiwani mnajua. Kwa hiyo viko vigezo vilitumika katika kuzipointi hizo shule. Kwa hiyo msaada mkubwa sisi DRFA utapitia kwenu nyinyi. Nyinyi ndio mtatuongoza na kujua kwamba ile project imekwendaje, mkiwa mmeandika tu vizuri na nini. Kuna vitu vingine ambavyo vitakuwa vina maswali maswali, katibu yupo na katibu yeye anaweza kawa anawasiliana na mkurugenzi wa ufundi kujua Yale ambayo pia mnaweza kabla hamjaandika ripoti zenu kaweza kuyaweka sawa. Hicho ndio nadhani ndio kubwa zaidi. Na mengine nadhani ni ya mwenyekiti. Ni ya mwenyekiti. Mimi kwa upande wangu labda ni huo. Na hiyo project iko juu kule. Iko juu. Sisi tunapewa maelekezo. Tunapewa maelekezo. Hata siku ambayo tulipewa maelekezo, lakini siku za nyuma kabla pia walishafanya semina nao maafisa elimu na walimu ambao wanaijua hiyo Football for School ni kitu gani na inahitaji wachezaji na watu wa namna gani. Kuna sisi tunaishusha, sisi ni wasimamizi tu ambao tutakuwa tunapeleka ripoti, na ripoti zetu sisi nadhani zitakuwa TFF pamoja na FIFA. Nadhani ni program ya miaka minne, program ya miaka minne. Nadhani kuna idadi pia wachezaji ambao ndani ya miaka minne watatengenezwa kwa ajili ya timu zetu za taifa za viwango tofauti.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.